Ma, give me blessing when I get money, take you outside.
And tuko na SEVENN, msanii wa Bongo Flava kwa sasa, ambaye awali alikuwa anaimba mziki wa Injili, yani gospel. Leo bwana kwenye Refresh ametuchana ni kwa nini ameacha mziki wa gospel.
Mimi mwanzo nilikuwa naimba kabisa Bongo Flava, lakini
Kabla ya gospel yani.
kabla ya gospel nilikuwa naimba Bongo Flava kawaida, yani it's my music. Lakini katikati nikaona mziki wa dunia umekuwa mgumu, nikahamia kwa mziki wa gospel. Kwa hiyo nikafanya album, nilipata boss ambaye alikuwa kwa ajili ya kusupport kazi. So nimefanya, mwisho siku boss tena kaingia mitini. So ilikuwa ni nyimbo ambazo nazipenda sana. So nikaona ili nisisahau haraka, iwe kumbukumbu yangu. Yeah.
Ilifanikiwa kutoka na ilienda, ilifanya vizuri ama ilikuwaje? Na nini sababu ya boss kukimbia?
No, yani ni vile tu watu wengine wanakuwa kama sijui wana test kazi au wana, I don't know. Lakini mwisho siku yani nilikuwa nampigia simu, tulikuwa tushaanza maandalizi, hapokei. So nikawa nimetoa nyimbo mbili tu. Nikazitoa mimi mwenyewe kama mwenyewe. Lakini bado nikaona anyway, kwa sababu bosi hamna tena, nirudi tu kwenye muziki wangu ambao naupenda. Yeah.
Ni Bongo Flava.
Yes.
Kitu gani ambacho kinakuchukiza sana kwenye muziki tangu umeanza kufanya muziki? Kwenye game umekiona yani, umekiobserve, kinakuchukiza?
Kitu ambacho kinanichukiza ni ile kumwambia mtu uongo. Unafanya kazi na mtu, baadaye kazi kuipata inakuwa ngumu.
Na ni studio sasa huko.
Hapo kwenye studio. Unakutana na meneja, mtu anakuambia mimi I have connection, naweza nikakusaidia, ukafika Wasafi, ukakutana na Mchaga, akakufanyia interview, lakini Mchaga ili umpate anahitaji 500,000. Mtoto watu unaingia sijui wapi, unajikongorocha, unafanya kazi. Nyingine unadanganya, unaiba, unapata 500,000. Meneja njoo, unamuita, 500,000 hii hapa nitafutie Mchaga. Atakapoishilia ndugu yangu, utakuwa tu unaambiwa namba unayopiga inatumika kwa sasa miaka 800. Yes.
Maana yake ushawahi kudhulumiwa, yani ushawahi kupitia kwenye hizo changamoto hizo za kupigwa pesa.
Ya kupigwa pesa unapigwa kila wakati, na ile yani ile ufike mbali lazima ukutane na watu kama hao. Maana ndo wanatia nguvu, wanatia hasira.
Carolina, Caro, Mama. Caro, Carolina, Caro, Caro.
Lakini ukiangalia mwonekano wa SEVENN, ana tattoo nyingi sana, ambapo sio tamaduni zetu katika jamii yetu inayotuzunguka kuona mtoto wa kike ana tattoo nyingi ni nadra kweli kweli. Msikie hapa SEVENN akijibu why ana tattoo nyingi sana mwilini.
Una tattoo ngapi?
20.
Tattoo 20.
Yes. Yeah. Tattoo mimi ni kwanza ni mchoraji jamani, najua kuchora tattoo. So ni interest yangu. Ukiachia mbali na sanaa ya kuimba, pia na mimi ni mchoraji.
Ulikuwa wakati unaimba gospel ulikuwa na hizi tattoo pia?
Nilikuwa nazo.
Sasa watu walikuwa wanakuchukuliaje sasa unaimba muziki wa gospel injili, alafu tena muonekano wako wa kidunia, vipini nini?
Hiyo pia ilikuwa ni changamoto sana. Lakini mimi nilikuwa naangalia okay, mimi nahitaji kwenda mbele, sio kuangalia nani anaonaje. Lakini mara nyingi nilikuwa najaribu nikienda kwenye concert zile za gospel, kama ni kanisani, navaa nguo za kujifunika mpaka mikono inakuwa hazionekani.
Wazazi wamekuruhusu uwe na muonekano wa matatu kama hivyo nini?
Hey, yani wenyewe kwamba si
Sababu tunaamini wazazi wana vitu kama hivyo, wazazi wanaona ni uhuni yani.
of course, lakini mimi ilikuwa surprise. Ilikuwa surprise kwa sababu one day mamangu tu anakuja kuniambia wewe jifunike kwamba kuna baridi sana, siku nilijisahau, ndo nashangaa mwili umejaa tattoo. Ananigeuza. So unajua ukiwa unakoroma usingizini umebana. Yeah. Ananiangalia, he, kijini gani kaingeona nifanya na matatu. Tayari yashachorwa, kwa hawezi kunifukuza, hawezi kunifanya chochote. Inabidi nivumilie.
Mara nyingi bwana, tumezoea kusikia au kuona mtu akiwa na umri wa zaidi ya miaka 25 lazima awe na mwanaume au mwanamke, yani mupenzi, you know what I'm saying? Na ni nadra sana kukuta mtu mwenye umri huo kuwa single au hayuko kwenye mahusiano. Japo kwa SEVENN ni tofauti kidogo. Hem, tumsikilize hapa swala la mahusiano kwake limekaaje kaje.
Kwa kweli sijai kuenda kwa sababu kwenye mahusiano sijawahi kuwa kwenye mahusiano mimi. So
Oh, yani sijakuelewa, tafadhali tafadhali. Hujawahi kuwa kwenye mahusiano kabisa?
sijawahi kuwa kwenye mahusiano.
Kwa nini? Yaani hujawahi kuwa tangu uzaliwe hujawahi kuwa kwenye mahusiano?
Sijawahi kuwa kwenye mahusiano. Yes, sijawahi.
Kwa kifupi tunaweza tukasema Seven wewe ni mwanamke ama msichana bikira.
Somehow.
Sasa somehow kivipi?
Somehow. Lakini sijakuwa kwenye mahusiano.
Hujawahi kuwa kwenye mahusiano. Na umesema wewe unafaa kuwa wife material.
Nafaa kwa sababu mimi kitu ambacho kinanikatisha nisiwe kwenye mahusiano ni kuwaona changamoto wanazopitia wadada waliopo kwenye ndoa zao, wanavyosumbuka na kuteseka. Mimi sioni haja ya mimi kuona mahusiano. Naona kama wanapata tabu, wanakonda.
Wanasemaga ukimuona msichana na tattoo nyingi nini, vipini vingi, ujue ni bonge moja la mdangaji. Ushakutana na comment kama hizo kutokana na muonekano wako?
Yeah, nakutana nazo sana sana, lakini mimi hazinipi tabu. Me I have my own life. Mradi hujawahi kunikuta barabarani, sijawahi kuomba hela, sijawahi kumchuna mtu. So unaniita mimi mdangaji kwa sababu gani? Me I live my life. So sijali jirani ananionaje, sijui nani anasemaje, mimi I don't care. Mimi as long as kazi yangu inaenda vizuri, maisha yangu yanaenda vizuri, sijawahi kumwomba mtu hela na fanya mitikasi yangu. That's what I care.
Seven, hujawahi kudanga?
Kudanga, kwanza I don't know what's dangaring, mimi sijui. Kweli?
Hujui kudanga?
Mi kudanga, yani I don't know, yani nasikia tu kuna watu humo nje, lakini mimi sina experience.
Haujui
Kwanza mimi nimezaliwa kwenye geti kali moja matata.
ni sifa zipi utaziangalia wewe ili uweze kusema kwamba yes, mimi huyu naweza kuwa naye kwenye mahusiano?
Asiwe na nguvu nyingi za kiume. Awe na nguvu kidogo tu.
Asiwe na nguvu nyingi za kiume na nguvu kidogo, una maana gani?
Yani sipendi mwanaume anafanya mapenzi sana, simpendi. Yani sipendi mtu ambaye iko, yani ni mpenda mapenzi. Yani every time yeye anapenda mapenzi, mimi simpendi mtu kama huyo. Yani I don't like. Yani napenda awe kidogo, yani kidogo, yani kidogo hata mara moja kwa mwezi mara. So every week, kila baada ya siku anataka, mimi huyo hata simuelewi.